Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues zote huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na DIAMOND Platnumz bana. DIAMOND Platnumz bana amefanya mahojiano na kituo kikubwa kabisa cha redio ambacho ni DW, lakini DIAMOND bana alizungumzia mambo mengi kadha wa kadha ya kumuhusu yeye, likiwemo la kununua jeti, yani ndege binafsi, ikiwemo swala la kuoa, lakini likiwemo pia swala la muziki. Yani kiufupi amezungumzia maswala mengi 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 mengi, lakini swala ambalo alizungumza, swala kubwa kabisa ni swala la kuhusu kuoa, ambapo mwandishi wa habari bana alimuuliza vipi kuhusiana na kuoa. Jamaa huyu bana alikuja akaanza kusema kwamba kuoa amemwachia Mungu, yani kikubwa mashabiki zake wategemee mziki tu mzuri kutoka kwake, lakini swala la kuoa yeye bana amemwachia Mwenyezi Mungu, sio wa kuoa leo wala kesho bana. DIAMOND Platnumz bana ameonekana akizungumza hivyo bana kupitia kituo kikubwa kabisa cha television ambacho ni DW bana. DIAMOND alisema ya kwamba mimi sio wa kuoa leo wala kesho, sasa nazingatia zaidi kuwapa mashabiki zake mziki mzuri. Mimi sio wa kuoa leo wala kesho, nachozingatia zaidi ni kuwapa mashabiki zangu mziki mzuri. Unaona bana, lakini tukasema sio kesi, acha tukusogezee voice note ya DIAMOND Platnumz bana akizungumzia swala hilo na akiwa anaulizwa na mwandishi wa habari, kisha tuje tuangalie DIAMOND kazungumza nini. Hebu twende tukasikize voice note bana ya DIAMOND Platnumz na mwandishi wa habari kutoka DW.
Selling that I've settled.
When are you marrying a woman?
But I still want to give them more good music.
Hello?
Yeah, I still want to give them more good music. So
Is the wife going to disturb you from giving us more music?
That's what I've seen from all of my friends.
Kumsikiliza bana Mondi kama Mondi, nahisi umemsikia DIAMOND alichokizungumza kwenye swala la kuoa. Yeye amezungumza kuwa swala la kuoa yeye bado sana. Ikumbuke bana, ikifikaga tu swala huwa anapata ukakasi sana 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 sana. Nadhani nimemsikiliza, lakini wadau mbalimbali walikuja wakaanza kuweka komenti zao, wakaanza kuzungumza. Huyu hapa alisema, akasemaje? Sasa mdogo wangu ZUCHU itakuweje? Sasa mdogo wangu ZUCHU itakuweje? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hamjui namna ya anytime soon, hamjui maana ya anytime soon. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hapo Isma na Mama Dangote wanafurahi Simba akiongea hivyo bana. Isma na Mama Dangote wanafurahi sana Simba akiongea hivyo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kwa hiyo DIAMOND hajui maana ya huyu hapa alikuja hajampata wa kumuoa bana. Huyu alisema hajampata wa kumuoa, lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kwa hiyo ZUCHU ni sawa na ng'ombe wa maziwa, ananyonyesha tu. Kwa hiyo ZUCHU bana ni sawa na ng'ombe wa maziwa, yani ananyonyesha tu. Unaona, nilishasema mimi huwa huyu akioa nifungwe jela miezi 6. Nilishasema mimi DIAMOND akioa bana nifungwe jela miezi 6. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba kwa hiyo ZUCHU ana Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kajiongelea zake ukweli, kajiongelea zake ukweli. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi hajapata wa kumuoa tu, hajapata wa kumuoa tu. Lakini huyu hapa alikuja sasa ZUCHU, itakuweje ZUCHU jamani? ZUCHU wetu ana changamoto kubwa sana jamani. Itakuweje ZUCHU jamani? ZUCHU wetu ana changamoto kubwa sana. Nilisema bana, huyu alikuja akasema nilisema, watu wameweka emoji za moto, emoji za makopakopa za kutosha bana kwenye ujumbe huo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba, huyu alikuja akasema jamani, hajampata wa kumuoa tu DIAMOND, ndio maana anaongea hivyo bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwenye kuhusu swala la kuoa DIAMOND huwa ni kipengele kizito sana. Kuhusu swala la kuoa DIAMOND huwa ni kipengele kizito sana. Kwa hiyo huyu hapa alikuja akasema ZUCHU wetu jamani, namuonea huruma sana ZUCHU wetu.
Lakini huyu hapa akasema unamuonea huruma, kamuoe wewe kama unamuonea huruma jamani. Unamuonea huruma kama unamuonea huruma kamuoe wewe bana. Lakini huyu hapa jamani, kama huyu hapa alikuja akasema kama alishindwa kwa Zari the Boss Lady hamna mwingine wa kuweza kumuoa tena. Kama alishindwa kwa Zari the Boss Lady hamna mwingine wa kuweza kumuoa tena. Kwa hiyo huyu jamaa anataka kufa kama padri, eh? Hakuna kuoa, maana mapadri tu ndo hawaoi, lakini wana watoto nje, eh? We, una ushahidi gani kama mapadri wana watoto nje jamani? Jamani, tuogope Mungu, mapadri hawaruhusiwi kuoa jamani. Lakini wewe na wewe mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe kuhusiana na Diamond Platnumz ambaye amezungumza kwamba yeye sio wa kuoa leo wala kesho. Ni bora angesema nitaoa kesho, lakini yeye amezungumza kwamba mimi sio wa kuoa leo wala kesho bana. Weka komenti yako hapo chini, lakini kama hujajiunga kwenye familia ya wajanja ya Safi Online, gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu tunapokuwa hewani. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndo habari ya mjini.